Fikiria kwamba watasikika, lakini muingie katika chumba chenu cha ndani na mfunge milango yenu, muombe kwa siri, kwa sababu Mungu yule ambaye anaona sirini anajibu maombi wazi. Hiyo language imejificha katika ufahamu wa kawaida ya kwamba when you pray, lock your chambers. Bwana asifiwe sana. Kuna matter spiritual ambayo hata kama kuna physical matter, kuna spiritual matter ambayo Yesu alikuwa analenga ya kwamba wakati unaomba, wakati una approach Mungu katika madhabahu yake, because in the Old Testament kulikuwa na the tabernacle na kulikuwa na the holy place, kulikuwa na mahali pa kusanyiko na kulikuwa na the holy place na the holy of holies. So the holy of holies ndio priest alikuwa anaenda kuhani kutoa dhabihu mahala pale, kutoa sadaka, damu ya mwanakondoo sadaka kwa sababu ya taifa la Israeli. So na hapo mahali bado pana exist katika ulimwengu wa roho ya kwamba unapoingia hapo katika maombi unatoa sadaka zako za maombi mbele za Bwana. Maombi ni sadaka, mojawapo ya sadaka katika ulimwengu wa roho. Maombi ni mojawapo ya sadaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba Elias was like person, like man. Alikuwa kama mimi na wewe, lakini he prayed earnestly. Aliomba kwa bidii ama aliomba kwa juhudi ya kwamba mvua isiweze kunyesha for 3 years and 6 months. Anasema the prayer, James, the prayer, the fervent prayer of a just man or a righteous man availeth much. Maombi ya bidii ya mwenye haki yanafaa sana, yanafaa sana. Anaongeza sana, maombi ya bidii. Approaching the presence of God, first and foremost, maombi ya bidii ya a just man, a righteous man. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye anatembea katika kanuni za Bwana, anaelewana na Mungu, hajakosana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilisema mara mingi ile kitu inafanya unatubu kila mara ukiingia katika presence of God. Ni vizuri uachane na hiyo kitu ili ya kwamba ukiingia kwa presence of God maombi yako inakuwa justified haraka, yaani unahesabiwa haki. Bible inasema Abraham aliamini Mungu na akahesabiwa haki. Just trusting in the Lord. Na trusting in the Lord haikuwa kuamini Mungu peke yake. Kuamini Mungu ni kuamini amri zake, kuamini sheria zake, sio kuanza kuquestion kile Mungu amesema. Genesis 17 ambayo inasema Mungu akamwambia Abraham, walk before me perfectly. Tembea mbele yangu ukiwa mkamilifu, perfectly. Walk before me perfectly. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwa a righteous man, kuwa mwenye haki mbele ya Mungu. Yaani hauna deni na shetani, hauna deni ati shetani anakudai, ati kuna mtu ulitusi mahali jana akakwazika, sasa shetani anakudai. Hata ukikuja kwa maombi una approach the presence of God na deni ya shetani, bado anasema huyu bado ako na alama yangu. Walk before me and be perfect, perfectly. Praise the name of Jesus Christ. You cannot approaching the presence of God sometimes. Ndio hata katika maombi kuna layers, kuna levels of prayers. Kuna maombi ya kuanzisha, kuanza. Hiyo kutubu inaruhusiwa. Kutubu hapo, kuomba msamaha. Hiyo inaruhusiwa, hiyo ni layer ya kwanza. Hiyo hata unaweza umeruhusiwa hata kuomba kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Hiyo umeruhusiwa hata kuanza kwa mwili. Umeruhusiwa hata unaweza strain hata kutumia nguvu za mwili sana. Ukiomba hiyo maombi, Bwana nisamee, nilitembea mahali fulani nikakuasi, nisamee. Lakini haupaswi tena kubakia tu hapo. Unahitaji kuendelea kuascend, kuascend, kuascend. Unajua kuna watu wanachukia sana hizi doctrine ambazo tunafundisha kwa sababu wanasema ziko so much spiritual. Lakini Yesu Yesu ni commodity ambayo imebeba contents mingi. Kuna watu hata saa hii hawaongei in tongues, lakini wataenda mbinguni. Lakini si ati kuna level ukikwama katika wokovu wako, kuna vitu mingi vitakuzuia na hautajua hapa duniani, na hata hautajua kukaa na Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuelezea mtu kuhusu gari, kuna vitu mingi sana utaieleza kuhusu gari. Ukitaka kujua kuendesha gari, unaweza pewa gari hapa na ufundishwe tu juu juu na uende kwa barabara uanze kuendesha. Lakini utastuka sana ukienda driving school. Utakuta ya kwamba umevunja sheria mingi sana katika hiyo kuendesha kwako. Ni kweli unajua kuendesha, lakini kuna sheria nyingi sana ambazo umevunja. Kuna vitu vingi sana ambazo haujui. Kuna country nyingine ambayo Mkenya, dereva Mkenya akienda kuendesha gari anashikwa na siku ya kwanza. Kwa sababu Kenya wanavunja sheria hata mbele ya traffic police na hakuna mtu anawauliza juu wanajuana. Lakini kuna country ukipelekwa. So Yesu ako hivyo. Unaweza sema tu Jesus Christ is enough. Sure is enough. But lakini ndani ya Kristo kuna vitu vingi ambazo zimejificha ambazo unahitaji kujua. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi hata watafika mbinguni wasituke waseme, ai, kwani mbinguni ilikuwa inakaa hivi? Yaani kulingana vile wanahubiriwa habari za mbinguni, wanachukulia tu mbinguni ni hivi hivi tu. Labda mbinguni ni kama USA. Bwana asifiwe sana. USA is like just a trash ukilinganisha na mbinguni. Kwa sababu watu wa Kristo hawajai hubiriwa vile mbinguni inakaa. Sasa hata hawajui, wanasema tu tukifika huko. Ndio mwingine anasema, anaambia mwingine tutasameheana mbinguni. Kwa sababu anachukua mbinguni ni kama kwa boma yao kule nyumbani, watafika kikao, mzee aitishe kikao, waanze kukaa, waanze kuongea, aseme basi nimekusamehe mbele ya mzee baba yake. Kwa sababu hivyo ndio wamechukulia mbinguni, they don't have a picture. Lakini kuna ascension, ascending yenye unafika in the spiritual realm. Kuna vitu unaanza kuelewa ya kwamba kweli mbinguni kuna vitu wako serious sana nazo kuliko vile sisi tunazichukulia. Si kuna lisema la Sunday ya kwamba Musa alivunja sheria 10 kwa sababu hakuwa anajua Mungu anakaa namna gani, mbingu kunakaa namna gani. Sasa ikamgharimu Mungu atengeneze appointment yake na Musa, wakae na yeye at least 40 days ndiye ajue vile mbinguni kuko serious. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ingechukua Mungu zaidi ya dakika 10 kuandika 10 commandments, but it took him 40 years, 40 days, ili ya kwamba ajue vile ile anga inakaanga, vile ile anga inachukulia mambo ya Mungu serious. Ndio akikuja hapa ataendelea kuheshimu kule ambako ametumwa na vile ambavyo ameambiwa. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So brethren, tunaishi katika kizazi ambacho kimepotoka sana. Watu ambao wamesoma mambo ya kishetani sana, watu ambao wako na elimu ya mambo ya kuzimu. If you are not committed to the things of God, kama wewe ni Mkristo ambaye siku ya leo hautakuwa committed kabisa kutaka kujua neno la Mungu, kutaka kujua Mungu kabisa, kutaka kuascend in the realms of the spirit, kujua nini iko huko, utakuwa converted bila hata wewe kujua. Utakuwa convert, yani utamezwa nao marafiki wako. Au marafiki wako wote wenye uko nao ni wangapi wameokoka? Na kwa hao wenye wameokoka ni wangapi ambao wametoa matokeo, wako na effects za salvation? Bwana asifiwe sana. Ama ni watu wa dini wote? Show me your friend. Mtu alisema show me your friend and I will tell you who you are. Wale watu ambao wanakuzingira wote, kama ni masturbators, hakuna haja ati kuanza kucompromise. You are one of them. Bwana asifiwe sana. Wale watu mnachekanga nao mkishinda nao, kama ni washarati, kuna haja ati tuanze kuchunguza ati kama wewe sasa ni msharati. Because mzungu alisema birds of the same feathers flocks together. Unapata kunguru kwa kuku akifanya nini? Kunguru yeye anatembelea kule juu, kuku yeye anatembelea hapa chini. Watapiga story gani? Kunguru akimwambia kuna mawingu ya black, Mawingu yenye analetanga mvua ni ya black, radi ikipiga nini naendelea huko juu. Huku naye anamwambia vitu zenye anakula hapa chini. Sasa hiyo story hata iingiani. Bwana asifiwe sana. Because Bible inasema the darkness shall cover all the earth. Gross darkness. Mpendwa, sometimes hata ukijikuta kwa Mungu uko peke yako, you just stick. Kwama na Mungu huyo, hata kama unaona uko peke yako, kuna wakati he will comfort you. Kuna watu ambao unafanya juhudi mpaka ujitafutie, you are desperate mpaka ujitafutie marafiki. Nao marafiki sometimes wanakutoa kwa njia ya Mungu, wanakutoa hata bila wewe kujua, wanakutoa pole pole. They drain you, they drain your spirit man, they drain, wananyonya kile kitu umekula kwa Mungu, wananyonya ile mafuta umekula kwa Mungu, unabaki umekuwa mkebe. Ile story mnapiga, kuna vitu wana invest katika moyo wako, zile maneno mnaongea, because Yesu aliambia mitume ya kwamba be careful of what you hear, kuwe waangalifu sana kwa ile mambo huwa mnasikia, because masikio iko na tumbo pia inachukua mambo na ina digest na inaweka katika roho, na ile mambo masikio imesikia sana ndio pia mdomo inaongea. Ile mambo macho imeona sana ndio pia mafikirio inafikiria. Ile environment unakaa sana unafanana na hiyo environment. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukichukua mtoto wa Harvard University na mlete hapo kwa university ingine ya chini kabisa hapa Kenya, ukiwaweka chini, ukianza kuwa examine, utaona mitazamo yao iko tofauti. Utaona mitazamo yao iko tofauti, hata vile wana behave, hata vile wanafanya mambo kitu tofauti sana, kwa sababu mahali huyu amesomea kuna doctrine fulani, hata kama textbook ni moja, lakini characters na lifestyle na discipline ziko different, kwa sababu ile kundi amejiunga lime upgrade. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu alitembea na Enoch 365 years mpaka akamchukua? Kwani Mungu ali downgrade ama Enoch ali upgrade? And as you know, God cannot downgrade himself. Mungu alishuka chini mara moja tu, once and for all. Biblia inasema in Hebrews ya kwamba kulikuwa na mtu kuhani ambaye alikuwa anaenda kwa madhabahu kila mwaka, kila mwaka, but Jesus Christ kwa kumwaga damu yake alienda kwa madhabahu once and for all, na sasa ameketi katika kiti cha enzi, mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Makuhani walikuwa wanasimama kila mara mbele za Mungu akitoa damu, akitoa damu, but Jesus did it once and for all. So Yesu alishuka chini once and for all. Mungu alishuka chini one for all, once and for all. But Enoch ali upgrade himself mpaka akakaa kama Mungu, akafanana na Mungu, because he knew how to ascend in the realms of the spirit, mpaka akafanana na yeye. The disciples, 11 disciples, Peter alitembea na Yesu mpaka akafanana na Yesu, mpaka hata kutembea kwake akaanza kutembea kama yeye. Hata ungechukua watu 100 uweke katikati Peter, ukimwangalia hivi unaona huyu ni kama Yesu kabisa, huyu huyu. Bwana alikuwa anatembea namna gani? Because ile kitu Yesu, ile ministry Yesu alikuwa nayo ndio Peter alikunywa. So kuna ministry, shetani ako na ministry nyingi sana huku nje. Ako na ministry za manyimbo, za muziki. Ako na ministry ya kuongea. Kuna mtu anaweza ongea tu maneno machafu na ya ministry kwa moyo wako na utoke hapo na kitu kama umekamata. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ministry icontaminate ile kitu ambacho umebeba. Praise the name of Jesus Christ. Ascending in the world of how to approach the throne of God, how to approach. Ndio tukasema kuna ile kuanza tu layer.
Ya kuanza kuambia Mungu nisamehe, na because you cannot, huwezi fika huko kabla haujakuwa safi. Kiri damu ya Yesu Kristo. Daudi anasema, "Purge me with an hyssop, wash me and I shall be as white as snow." Nioshe kwa damu yako. Repentance, confession. Anasema siku zote makosa yangu yamekaa mbele yangu. Confessing, repenting before the Lord. Wash me, cleanse me. Takasa akili zangu, takasa mawazo yangu. Kuna watu mawazo yao yanashinda yakifikiria mambo machafu, mambo machafu mchana mzima, mambo machafu, mambo machafu. Hiyo mawazo huwezi ingia in the place of holy of holiness na such kind of thoughts, utazuiliwa. Before you engage in the word of the Spirit. Uombe, uombe, uambie Bwana, cleanse me, cleanse my thoughts. Na sio ukitaka kuomba maombi marefu, you have to take time, uambie Bwana nitakase, osha moyo wangu, maana huwezi ingia huko na moyo ambayo umelemaa. Bwana asifiwe sana. Bible says the Lord is a consuming fire. He consumes everything that does not look like him in you. Anateketeza chochote ambacho hakikai kama yeye ndani yako, chochote ambacho hakikai Mungu anateketeza, kwa sababu yeye hataki kuhusishwa na dhambi, huwa anateketeza dhambi. Praise the name of Jesus Christ. So the word sema kwamba let us boldly come to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help us in the time of need. Let us boldly come to that throne, ili ya kwamba tupate rehema, tupate rehema, tupate huruma. So you need the mercy of the Lord. If you know that your ways, njia zako hazijapendeza Mungu, kabla hujakaribia hiyo kiti, unahitaji huruma zake. Because Jesus Christ is the mercy of the Lord. Wakati tunaenda kwa Mungu, tunaenda kama tumevaa sura ya Yesu. Na Mungu kwa sababu anajua Yesu, Yesu hana makosa, tunakubalika. Lakini ukienda na sura yako, huwezi ukasimama katika hicho kiti. You are not allowed. Praise the name of Jesus Christ. Yesu ni huruma kwa njia gani? Alikuja kwa sababu ya huruma za Mungu, akakufa msalabani kwa sababu yetu. Psalms 24 verse 3. Psalms 24 verse 3. Daudi anauliza, Psalms 24 verse 3, who shall ascend unto the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Mlima wa Bwana na madhabahu ya Bwana, kanisa la Bwana katika ulimwengu wa roho, maombi. Who shall ascend? Nani atapanda? Because in the old days watu walikuwa wanatafuta Mungu katika milima, Waisraeli. Ndio yule mwanamke akamwambia Yesu ya kwamba katika mlima huu tulikuwa tunaabudu Mungu na hapa ndio umetoa unabii. Yesu akamwambia sasa hizo siku zimeisha, sio mlima sasa ya physical, spiritual hill, spiritual mountain. Because even hata katika mlima hapo ndipo Yesu alipoenda kuomba na Petro na Yohana na Elijah na Musa, akamtokelezea akamtia nguvu. It was on the mountain. Na Petro akasema basi tukajenge hapa hema tatu, kanisa tatu, wewe ukae hapo na mimi hapa napita hapa. Jesus alikuwa ameascend katika mahali patakatifu na pakatokelezea two patriarchs ambao ni Elijah na Mose, wakamtia nguvu na wakamwambia yale mambo ambayo atapitia ili ya kwamba akufe, wakamwelezea kuhusu kifo chake. Praise the name of Jesus Christ. Ndio nakwambia kuna madimensions katika ulimwengu wa roho ambao Mkristo ukisimama vizuri na Mungu atakupeleka, na ukirudi utarudi na mashuhuda. Utatuambia nilikuwa naomba kwangu na nikaoneshwa hivi kuhusu hili kanisa. Nilikuwa nimejifunga kwangu siku 3 na Roho wa Bwana akanielekeza mahali fulani, akaniambia kitu fulani, akanielekeza kuhusu kizazi chetu. But where are those men who are ready? Where are those people? May the Lord have mercy on this generation because we are much busy. Busier than anything. Na katika hiyo busy tuko, hakuna kitu tunaleta.
Najua at least nyuki inakuwa busy na inaleta asali. Bwana asifiwe sana. Nyuki iko busy lakini ukiangalia inaleta asali. Lakini generation ya siku ya leo tuko busy. Busy, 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 busy. Unafikiria atuombe. Hapo ndio kuna encounters. Wakati unaomba mpaka unaona patriarchs wanatokelezea. Elijah is not an ordinary man, hakuwa mtu hivi hivi. Alitokea kwa mlima akamwambia Yesu jitie nguvu. Na akamwelezea kuhusu kifo chake. Elijah ni mtu alichukuliwa, alikuwa anatembea na Mungu mpaka akachukuliwa na chariot of fire. Chariot of fire. Yaani kama ingekuwa ati magari ya siku ya leo, sijui ingekuwa gari ya aina gani? Bwana asifiwe sana. Ingekuwa TX ama BMW. Kwa sababu chariots zilikuwa magari za wafalme, magari za farasi. Na ile ilikuwa sio tu chariot, at chariot of fire. Ndio ilichukua Elijah. Mtu kama huyo ndiye alikuja ku encounter Yesu. Wewe ushai encounter nini wakati unaomba? Hebu uliza jirani yako. Wewe maombi yote ushaiomba tangu uokoke, ushaikutana na nini kwa maombi yako? Ama unapiga miayo tu ukiomba? Anasifiwe sana. Amekwambia alikutana na nini? Sikuwa na watu wako desperate wanataka encounters. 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 Yesu analetewa Musa ambaye aliongoza wana wa Israeli 40 years. Musa ambaye alifanya njia katikati ya bahari ya Shamu anakuja kumtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishafika hiyo level ya the Holy of Holies, hapo ndio tunaanza ku encounter the angels ambao watatusaidia. Anasema kuna malaika ambao wana minister, wanasaidia, huwa anasaidia watu. Kuna level unafika unaanza kuona msaada wa Bwana akikutumia wasaidizi. Na hapo wakati unatoka kama maisha yako imechukua new shape. Kama ulikuwa unakosa wasaidizi kwa maisha yako, wanaanza kujitokeza. Huwezi kwama mahali masaa 3 hauna hata mtu wa kusaidia. Mungu hawezi tuma hata mtu mmoja akuja akusaidia. We bado you don't have the helper. Huwezi kuwa stranded kwa barabara 3 hours na huna fare. Hata makanga mmoja akose kukuhurumia akwambie tu kuja nikubebe tuende. Nataka kuingia kwa gari unafukuzwa na umeokoka. Don't have helper. Because Holy Spirit ndiye ana manipulate watu kukusaidia kwa lazima. Hata mwenye hakuwa anataka kusaidia anajikuta amekusaidia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ati umetoka kwa plot mama, umekuja hapa ibada, alafu mvua ianze na kuna majirani zako hapo na umeanika nguo mpaka malazi nje na zinanyeshewa tu mpaka mvua inakatika. Hakuna hata mtu anaweza kuwa na mzigo aseme wacha nitolewe mama nguo zisinyeshewe. Na unaenda kweli zimenyeshewa zote. That is a sign that you don't have helper and helper. You don't have an helper. Huyo ndiye ana manipulate watu, anawaambia, anapatia mtu mzigo. Hata unakuta hata kama hakuna mama mwingine hapo, mwanaume ambaye hakujui ametoa hizo nguo na ameziweka mahali safe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Daudi anauliza, nani atakaye kwea? Nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Nani atakaye simama mahali patakatifu pa Bwana? Because sio kila mtu ambaye amequalify, sio kila Mkristo ambaye amequalify kusimama. Unaweza kuwa tu unaenda kanisani, the gathering place, the tabernacle, but haujafika pale mahali pa Holy of Holies. Wewe uko tu uko nyuma tu na wengine mnangojea wale wenye wameenda walete report. Ataleta report gani? He that has clean hands, yule ambaye ako na mikono safi. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, mikono yako unafanyianga nini? Kukunja mangume kupiga watu, Kuiba vitu za watu, ndio unakuja kuinua tena mbele za Mungu ukimwambia Bwana tunakuabudu. Kunyoshea watu vidole, wewe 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 wewe. The hands inadhihirisha the flesh area ama the flesh dimension, because mikono ndio iko na kazi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Hata katika kutembea mikono inakusaidia. Ukitembea ama ukikimbia kama umefunga mikono pamoja utaanguka. Inakupatia balance. So mikono ina present the flesh area, the body area. Mwili wako uwe safi. Yule ambaye ako na mikono safi, clean hands. Mwili wako uwe safi. Biblia inauliza, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? And whosoever defile the temple of the Holy Spirit, God will destroy him. Yeyote ambaye anaharibu ama anachafua, maana mwili wako sasa ndio kanisa la Roho Mtakatifu. Na yeyote ambaye anaharibu kanisa la Roho Mtakatifu, naye Mungu atamfanya nini? Atamharibu. So inasema he that has clean hands, yule ambaye mwili wake ni safi, chochote ambacho uko nacho, seven common sense, naitwa common sense, senses zote zenye uko nazo ni safi. Kama ni midomo yako ni safi, akili yako ni safi, mawazo yako ni safi, macho yako ni safi. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ambacho uko nacho ni safi. Hiyo ni qualification ya kwanza ya kuingia katika mahali pa Bwana. Ndio tumesema kama unajua kwamba sio chochote ambacho uko nacho sio safi, ni ulilie Bwana akuhurumie na uombe msamaha. Na ukiona imeenda sana, Yesu anasema kama macho yako itasababisha uingie kuzimu, pluck it out. Maana mbinguni tutapewa mwili mpya, hakuna mtu atakuwa huko macho chongo. Bwana asifiwe sana. Ni heri uingie huko na macho moja, juu tukiingia huko sasa tunapewa macho ingine fresh. Lakini hapa duniani ushinde dhambi, kwa sababu hiyo macho ilitaka kuingiza kwa dhambi. Mnaona vile iko serious wapendwa? Sijui kama unaona vile iko serious. Hata kama mkono yako ndio itakuingiza kuzimu kwa sababu ya kushikashika vitu za watu, kuguzaguza wa mama, ni heri hiyo mkono ikatwe, ukae ni kama huna mikono ili uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mdomo yako ndio inaweza fanya ukose kuingia mbinguni, hiyo mdomo ni heri ikatwe, ukae ni kama huna mdomo, juu kila kitu ukiongea unaongea mbaya. That is how serious it is. That is how serious it is. Habari za mbinguni, mpendwa. Na wengi siku ya leo hawataki kusikia hivyo. Wanataka kubembelezwa, tafadhali mpendwa, neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. He who has clean hands, clean hands. Na hiyo qualification ya kupanda katika mlima wa Bwana, the same same ndio qualification hata ya kwenda mbinguni. Maana kule mbinguni hakuna kitu kichafu kitaingia. Biblia inasema hivyo, hakuna kitu kichafu kitaingia. Najua Mungu anajua kuscan zaidi ya mwanadamu. Mungu anaweza scan, ana scan moyo wako. Hata ukivaa kanzu ya white yenye haina dot, seme mimi naenda mbinguni, vile makanisa mengi imejitengenezea saa hii Kenya, uvae mpaka funge mpaka kitambaa ya white, uvae kanzu, tukikuona tunakuona ni kama malaika. Lakini Mungu alitusi Mafarisayo akawaambia, nyinyi mnasafisha kikombe nje na ndani kuna uchafu. Sababu yeye anascan roho yako, roho yako, your heart. Kama roho hiyo ndio landing ground ya Mungu. You has clean hands, clean hands, cleanliness. Cleanliness. Praise the name of Jesus Christ. Na cleanliness inaingia mpaka hata kwa mwili wako. Wewe unakaa siku 3 bila kuoga, unasema ati kuna baridi. Uko mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hauogi. Unasema ati mimi sasa najipaka tu marashi. Mzungu alisema cleanliness is next to godliness. Bwana Yesu asifiwe sana. And a pure heart. Pure heart ni spiritual dimension. Your spirit is pure. Maana encounter, usiwahi enda kwa maombi kama moyo wako ni mzito. Na kama moyo wako ni mzito, unafaa uingie katika chemba ya kurepent, kwa sababu kuna mambo imesababisha moyo wako kuwa mzito. Labda umekosa kusameheana. Watu wengi ambao wako na mioyo mizito walikwazwa na watu, walikwazwa na watu na wakaacha kuwasamehe. Because wakati unasamehe, wewe ndio wa kwanza unajifungua kutoka katika kifungo. Watu wengi wanafikia tukisamehe unafungua, wewe ndio unajifungua because wewe ndio umejifunga na hiyo kutosamehe. You are the one who is captive. Na moyo mzito, Mungu atembelee moyo mzito. Nitakuonyesha mahali Daudi analalamikia moyo wake. Praise the name of Jesus Christ. Ikiwa moyo wako kuna bitterness, ni responsibility yako uombe, you drain, you drain, you drain that bitterness. You drain that bitterness. Uende mahali kuna utulivu. Ulilie Mungu maombi ya machozi, mwambie Bwana, niondolee hii mzigo ya uzito katika moyo wangu. Mpaka moyo wako kuwe pure, ukuwe you can ascend, because nilisema ya kwamba the spiritual world kuna heights ambazo ziko so high ya kwamba hata hizi ndege ambazo zinabeba mizigo mingi kuna mahali haziwezi enda kama rocket, haiwezi inuka juu sana kama rocket, huko itashindwa. Bwana asifiwe sana. Lazima ukuwe mwepesi, na hiyo wepesi wa kiroho unaletwa na moyo, roho safi. Your spirit man ako, yani ni mwepesi na ni msafi. Who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Yule ambaye hajainua nafsi yake kwa mambo ya ubatili, ama ameapa kwa uongo. Hii ni soul real. Yule ambaye hajainua nafsi yake kwa mambo ya ubatili, yule ambaye hajaweka mambo mengine priority kuliko Mungu, because Solomon was a king, na hakuna kitu chochote ambacho unataka kutamani kufanya hii dunia ambacho Suleimani hakufanya. Kabla apewe utajiri aliuliza Mungu wisdom. Mungu akampatia wisdom. Na Mungu akampatia nyongeza ya mali, akamwambia sasa nitakupea chochote unataka. Lakini akaanza kutoka kwa njia za Mungu, akaanza kutrespass because of pride of life. Solomon akakuwa mtu ambaye sasa sio yule ambaye Mungu alijua wakati alimhitaji. Na katika hiyo njia Solomon akaoa wanawake wengi na akakuwa na mipango ya kando nyingi. Na akaanza kuwajengea mpaka madhabahu ya miungu yao. Na Solomon alifanya chochote ambacho chini ya jua. He was the richest king. Hata leo hakuna mfalme ashaimfikia kwa mali zake, inasemekana hivyo. Because kwake barabara zilikuwa za dhahabu. Nani hapa ukienda kwake unaweza sikia barabara za dhahabu? Kama sio cabros tu hizi mnajua. Za Suleimani zilikuwa za dhahabu, mpaka mafalme walikuwa wanakuja kuona vile amepanga ufalme wake. Lakini katika hiyo hiyo dimension, ukisoma in the book of Ecclesiastes chapter 1, anasema anaanza na vanity of vanities. Bwana asifiwe sana.
Anasema vitu vyote ni bure, vitu vyote aliona ya kwamba kila kitu ile wewe ukipewa unashinda ukikesha ukifanya party. Anasema hiyo yote yeye alipitia na ni bure. Usifikirie hata ukinunua gari sasa wewe utakuwa mtu wa kwanza kupanda gari sasa useme "I am the first person." Hakuna, kuna wale walitangulia na waliona kumbe hata hiyo haiwezi ikamaliza ile kiu wanataka. Ati kununua diamond ukivaa ama gold, ati sasa wewe utakuwa the first man. Ni wewe, ni mwili wako ndio the first, lakini sio katika ulimwengu. Kwa sababu kwa nini Biblia inasema yule ambaye hainui nafsi yake kwa mambo ya ubatili? Kwa sababu anajua ukiinua nafsi yako mambo ya ubatili vile inaweza kushape ukuwe mtu wa bure, ukuwe mtu bure kama Solomon. Alikuwa mtu ambaye ako na integrity kwa Mungu, alikuwa na loyalty kwa Mungu, alikuwa mtu ambaye ako na usafi. Lakini wakati alipata hizi vitu akageuka kuwa mnyama ambaye hata unashindwa huyu sasa alitoka wapi? Mtu anaoa 300 wives. Hiyo sasa ni mtu aina gani? Hata kama ni kusema kusaidia, sasa angewasaidia tu akiwa kama wako kwa kwao. Hata kama yani unakuwa na 700 concubines. Wewe ni sasa ni beast ama wewe hata hakuna mnyama anafika hapo. Bwana asifiwe sana. Because alikuwa anatafuta, aliwekeza soul yake kwa vanities, vitu za bure. Na akasahau Mungu. Akasahau Mungu mwenye alimuita kuwa mfalme. Akasahau Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Bible inasema he who does not lift his soul to vanities, who has not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, ama kuapa kwa uongo, ama kuapa kwa uongo, midomo yako kuitumia kwa uongo, kufanya maagano na Mungu kwa uongo. Huyo mtu hapaswi kupanda katika mlima wa Bwana, hajakuwa qualified. Kuna level fulani ya ascension in the spirit, in the realm of the spirit. Kuna maombi fulani mpendwa, kama haujashinda hiyo dhambi, hauna license ya kuomba hiyo maombi. Hata mapepo inajua. Hauna license ya kuomba hiyo maombi kama hujaishinda uchawi yenye ilikuwa kwenu kwa babu yako. Huwezi omba maombi ya kuua mchawi. Because hiyo DNA bado iko kwa damu yako. Wewe, how can you manage? Unaweza vuta mtu kazini kama wewe hujakuwa manager. Tuambie mtu leo kesho usiingie hapa. Na mnafagianga na yeye huko nje. Sasa ni nani ananiambia nisiingie? Tuko league moja, tuko rank moja, wewe unaniambia nisiingie? Because lazima uascend ndio ufute yule ako chini yako. Huwezi vuta mtu kama mnatoshana na yeye. Lazima uinuliwe cheo ndio uwe na nafasi ya kuvuta mtu. Kuna mapepo huwezi yafuta kazi kama hujainua kiwango kutoka hapo mahali huko. Sijui kama unaelewa mpendwa. Huwezi shika mtu na wewe si askari, hata kama uko na pingu. Kwanza utashikwa, hii pingu umetoa wapi? Wewe unafanyia wapi kazi yako? Unamshika unampeleka wapi? Mimi nakushika. Kazi yako ni kufanya nini? Kuita polisi akuja amshike. Lakini hata ukimshika huko na gereza yako utampeleka? Hakuna mahali utampeleka. Ndiye amesema nor sworn deceitfully. Ndiye anasema hapo katika sasa mahali pa Bwana, he shall revive the blessing. He shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. Hapo sasa ndiye atapokea baraka kutoka kwa Mungu. Ndio nimekwambia hauwezi ukafika katika level zingine katika maombi. Utoke tu kama mtu wa dini mwenye amesoma maombi mbele ya serikali, ya sasa tuletewe sheikh atuombee maombi, alafu unaanza kusoma. Tuletewe mchungaji kutoka kanisa la fulani, unaanza kusoma maombi na macho ine ndefu hapo, atusamehe makosa yetu. Hiyo dimension huwezi ingia hapo. Sasa kano unaomba kimwili, na huwa anasema kuanza kuomba na mwili sio makosa, Lakini ni makosa sana kuanza kuomba na mwili na umalize na mwili. Uanze kuomba na mwili na ufunge na mwili. Si hata wewe unajua kuna maombi unaweza ingia. Hata ukitoka hapo unajua yenyewe hata sijahisi kitu hiyo. Hiyo nimeomba tu for the sake jicomfort ama kupitisha time. Bwana asifiwe sana. Ama nimeomba tu kama mtu wa dini ili ya kwamba nionekane yenyewe nimeomba. Lakini kuna maombi unaweza omba hata wewe mwenyewe ukitoka unasikia yenyewe. Kuna mahali nilikuwa nimeingia. Hiyo maombi ndio inatakikana sana. Hiyo sasa. Hiyo ndio inatakikana sana katika kizazi chetu. Kwa sababu nimekwambia kizazi chetu watu wamesomea sana uovu kuliko utakatifu. Watu wamesomea ushetani. Watu wameingizwa cult. Watu wameingia katika ulimwengu wa giza kabisa, na hata wengine ni wachanga bado. Watu wanatafuta mali na charms, watu wanatafuta mali na irisi, watu wanatafuta mali na uganga, uchawi iko kiwango cha juu, na hiyo uovu imetamalaki hata sokoni kule mahali unauza. Iko sokoni, iko kazini, hata kazini watu wengine wakitafuta kazi na CV, wengine wanatafuta na madawa. Wewe labda ndio hujui. Pale mahali huko kazi kuna watu wengine wameshikilia kazi yao na madawa. Akikosa kwenda ku revive dawa yake miezi 3, kazi yake inaisha. Na wewe uko hapo umeokoka na uendi ku revive nguvu zako. Bwana asifiwe sana. How will you sustain that miracle? Unatafuta kazi katika maofisi, watu wameshika hizo kazi na madawa. Wewe madhabahu yako haiko strong. Unafikiria utatoa nani hapo? Uingie. Utatoa nani hapo? Yes, the gross darkness, the gross darkness shall cover. Kama ile darkness ilikuwa Misri, you can't even touch it. Useme hii ni giza sasa, hii ni giza. Inasema hiyo giza itatanda hapa duniani. But the light shine in the darkness. Bwana asifiwe sana. The darkness could not comprehend it. So you have to pray for more light to increase upon you. More light, mwangaza, nuru nyingi iongezeke. Ili ukiingia mahali kuna darkness inaondoka, inatoweka. Praise the name of Jesus Christ. Hapo ndio kuna blessing of the Lord. Hapo sasa huwezi ingia hivyo na utoke hivyo. Ndio watu wengi ni vigumu ku access blessing of the Lord kama haujafikia hiyo eneo. Shetani mpendwa ni muongo, unaweza hata ingia kwa maombi uombe, kutoka hapo unaenda kufutwa. Nashindwa sasa nini inafanyika? Because haujafika pale mahali pako na blessing of the Lord. You shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. Na atapokea haki na utakatifu kutoka kwa Bwana Mungu wa Israeli. Psalms 43, Psalm 43, kuruka 43. Yes, Psalm 43 verse 3. Nasema, oh, send out your light and your truth. Let them lead me. Let them bring me unto the holy hill and the tabernacle. Atutume mwangaza na ukweli wako na kweli yako, ziniongoze, zinilete katika mahali pako, katika mlima wako mtakatifu na katika madhabahu yako. Then will I go unto the altar. Kisha nitaenda kwa madhabahu ya Bwana. Unto God my exceeding joy. Yeah, upon the harp will I praise thee, O God my God.
Na katika vinubi nitakusifu Bwana Mungu wangu. Kuna vitu zimehesabiwa hapo, exceeding joy. Moyo ambao ni mzito huwezi kuwa na exceeding joy na furaha zaidi. Moyo ambao ni mzito. Bwana asifiwe sana. Wakati unaamka ukienda katika maombi, hata kama kuna kitu yote imekukwaruza, tafuta jinsi utakavyopata the joy of the Lord, exceeding joy. Yeah, upon the harp, katika vinubi nitakusifu. Oh God, my God. Katika maombi yako lazima kuwe na kusifu Bwana katika maombi yako, kuwe na sifa za Bwana, sifa za Bwana. Kuna mtu anaweza ingia kwa maombi aanze na manunguniko mpaka afunge na manunguniko. Tuseme hata wewe sasa ni mzee wa familia, alafu unaingia kwa nyumba, umefanya kazi umechoka, alafu mama anaanza kukulalamikia, analalamika hii, anamaliza analalamika hii, anamaliza analalamika hii, anamaliza unasikianga aje? Unasikia umechoka. Ama wewe ni mama, unaingia kwa nyumba, mzee anaanza kulalamika, analalamika hii, anamaliza analalamika hii, anamaliza analalamika hii, hakuna hata kitu moja ana comment ati ni mzuri. Ni kweli hata kama analalamika ukweli, lakini at least unachoka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Waisraeli walinung'unika mbele za Mungu na hawakufika mahali pa rest. As some of them murmured, and the Lord swore in his wrath that they will not, hawatafika the place of rest. Murmuring before the Lord. Kulalamika mbele za Bwana, kunung'unika katika maombi. Kwani Mungu nioni hizi shida napitia? Kwani Mungu uko wapi? Wengine wanauliza mpaka Mungu uko wapi? Mbona sikuoni? Bwana asifiwe sana. Mimi sasa ni Mungu ni kama umeniachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Exceeding joy. Daudi anasema nitaenda na vinubi na furaha ambayo imepitiliza kiasi. Na ndio unasikia anauliza verse yenye nafuata ya kwamba then will I go unto the altar of God, unto God my exceeding joy. Yeah, upon the harp will I praise thee, O God my Lord, O God my God. Why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted within me? Hope in the Lord. Ati kwa nini umeinama moyo wangu, nafsi yangu? Kwa nini unainama nafsi yangu? Na niko mbele za Bwana. Unauliza moyo wako, una afford namna gani kuhuzunika ama kujihurumia? Na niko mbele za Bwana. Unakataa hiyo huzuni ambayo shetani amekurushia. Unakataa hiyo kuvunjika moyo ambayo shetani amekurushia. Unaanza kupata, unaanza kucount your blessing one by one. Unajua kuna watu hata hawajai hesabu baraka yao. Tangu hii mwaka uanze, kuna mambo Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Naongea na wewe mpendwa, kuna mambo Mungu amekufanyia tangu hii mwaka ianze. Unajua hata kama unalipwa mshahara kidogo, umelipwa miezi yote. Kuna mtu amekaa miezi 3 bila kulipwa na bado anaendelea kwenda hiyo kazi. Ako na hope tu labda wanaweza tuma ya mwezi wa 4, ule mwezi wa 8 imeshaingia. Labda sasa wanaweza tuma mwezi wa 4. Lakini bado anaenda kazi. We kila mwezi unapokea, unapokea. Alafu uone kama Mungu hakuna kitu anafanya. Count your blessing one by one. Kama kuna roof iko juu yako, mtu aliimba hivyo. Na kama kuna mahali unaweza lala, kama kuna kanguo unaweza vaa, hata kama ni kamoja na kakutoe kama mtu. Kuna mtu hata hana nguo ya kuvaa imtoe kama mtu. Yeye anatembea anaona kwa mtaro nguo imeanguka, anasema hii koti inaweza ni, hata kama haiwezi niingia, hata kama mkono mmoja ilikatika, naweza vaa tu inifunike uchi. Yeye hata hafai ati kwa sababu ya kufunikwa uchi, anavaa ili ya kwamba asisikie baridi. Bwana asifiwe sana. Wengine wenu mko paka na designer wa kuwa design nguo zenu. Na kuna mtu mahali hatajui design nini. Hiyo inaletwa ndiye anavaa. Hata kama ilikuwa blouse ya mama na yeye ni mwanaume, yeye anavaa tu, bora ni nguo. Inafunika uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, na mzee amevaa blouse. Anavaa si ati kwa sababu ni chaguo ama ni design imetokelezea. Hiyo ndio iko. Anaivaa.
Find something to bless God. Hata kama shetani anakuhubiria, katana na hiyo mahubiri ati Mungu sijui hajakujali hii mwaka, sijui nini ime. Katana na hiyo mahubiri, find something ya kuinua gratitude, kuambia Bwana nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwaka umenifanyia hii, tangu hii mwezi ianze nimeona wema wako, nimeona fadhili zako. Sijafanyikiwa na jambo lolote baya kwa barabara. Kuna mtu ulikuwa unavuka barabara na akavuka nyuma yako na akagongwa na gari. Na wewe ukaenda kazi mzuri. Kwani wewe ulikuwa mzuri kumliko? Hata yeye alikuwa ameamka kutafuta kama wewe. Unajua kwa nini Wakristo wengi wanapoa? Upendo wao kwa Mungu unapoa na wanaanza kuvunjika moyo kwa sababu mara mingi shetani ana magnify zile mambo Mungu hajawafanyia, lakini hawaonyeshi zile vitu ambazo Mungu amewafanyia. Kuna mtu saa hii amekaa miezi 4 hajalipa nyumba. Na ako tu hapa Nairobi, na hata pale mahali huko labda kuna mmoja. Na wewe yako umelipa hata last month. Lakini huwezi shukuru Mungu, umwambie Mungu nakushukuru. Unaona tu ni kama kawaida. Kabla Biblia inasema kabla hatujaona vile vikubwa, tukuwe waaminifu kwa hizi vidogo. Unajua ukianza tabia kama hiyo, hata kama uko na milioni 5 kwa mfuko hatuwezi jua. Tunaweza kuwa tunasumbuliwa na kitu ya 10,000 na wewe uko na milioni 5 na umenyamaza. Tujue umezoea, hata ukipata kidogo ushukuru Mungu. Kwa sababu shukrani zako zinafaa zi upgrade kulingana na vile baraka ina upgrade. Lakini zako zikibaki chini, hata baraka ikipanda, kuna vile tutakosa kujua kama uko na pesa ama hauna. Na kumbe uko nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hata mashuhuda zinapunguka kanisani? Kwa sababu watu waone kile Mungu amewafanyia. Wanaona sana ile ambayo hajawafanyia. Daudi anauliza moyo wake, kwa nini umeinama? Why are you discouraged, my soul? Hope in the Lord. Inuka, hope in the Lord, hope in the Lord. Kuwa na tumaini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia ni wewe unafaa u regulate your heart. You regulate your heart. You manage your heart. You manage it. You manage it. Moyo wako ukianza kuhubiria haiwezekani, unairegulate, unaileta, unaambia inawezekana. Ukianza kuambia unashindwa, unairegulate na neno la Mungu, unaambia unashinda. Ukianza kuambia hakuna kitu Mungu amekufanyia, unaanza kuchallenge shetani. Si unaona hii mwaka nilifanya hii, mwezi nilifanya hii, Mungu aliniwezesha hii, Mungu ameniwezesha hivi, Mungu amenitendea hii. Unaanza kupata sababu za kushukuru Mungu, sababu za kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapo kwa kutopata sababu ndio watu huwa wanazama. Nasema sasa mimi hata nashukuru Mungu amenifanyia nini. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Why art thou cast down, O my soul, and thy heart thou disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him. Kwa sababu nitamsifu. Who is the health of my countenance and my God, ambaye ndio uzima wa sura yangu. Bwana asifiwe sana. I will praise him. I will praise him. Praising the Lord always, every time. Kiingia kwa maombi, praise the Lord. Msifu Bwana, mtukuze Bwana, mwambie ukuu wake, mwambie mamlaka yake, mwambie jinsi ambavyo alivyo mkuu. Si ati tunasifu Mungu kwa sababu atafanya, tunasifu kwa jinsi alivyo kwanza. How he is. Hata kama ile kitu anasema kwa Biblia hajakufanyia, lakini yeye ako hivyo. Ako hivyo vile amesema. Labda uko kwa barabara ndiye anakupangia, ako tu hivyo vile amesema. Hajabadilika. He is great, he is powerful. He has not changed. Wanasema let God be true and all men be liars. Wacha Mungu akuwe mkweli. Kile amesema hata kama hakijafanyika kwangu, ninaamini anafanyanga hivyo. Hata kama huwa anapea watu watoto. Hata kama sijapata mtoto, naamini huwa anapea watu watoto. Hata kama mimi sijapata kazi, naamini huwa anapea watu kazi. Hata kama sina pesa, ni Mungu anapeananga pesa, naamini anapeana. Labda ni mimi sijafikiwa. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako, ambie Bwana, nifundishe kuingia mbele zako. Nifundishe kuingia, to approach your throne.
Kuna watu wanataka kuinuka sana katika maombi mahala hapa. Mwambie Bwana nifundishe. Because nimekwambia prayer is in layers. Maombi iko katika layers. Kuna layers, kuna layer ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna tabernacle of meeting, kuna place of holy na kuna the holy of holies. Huko ukifika holy of holies, unaanza kuona kila kitu kinawezekana. Mtu akikwambia hata nataka milioni 5, unasema sasa milioni 5 ni nini? Si mngoje muone. Na saa hiyo si hatuko nayo. Because huko umefika, kuna vitu umeoneshwa ambazo zinashinda hiyo milioni 5. Ambia Bwana, teach me